Ndio munaona tukiongea leo tumejenga jeshi kubwa. Watu wote ambao tulikuwa nao ndani ya serikali ya Jubilee tuko UDA. Wale walikuwa washirika wa mtu ya kitendawili, Musalia Mudavadi, tuko pamoja Kenya Kwanza. Huyu Moses Wetangula, tuko pamoja Kenya Kwanza. Sasa niwaulize watu wa Kajiado, kama hawa watu hawakutushinda wakiwa na Wetangula, hawakutushinda wakiwa na Musalia, saa hizi ndio watatushinda mkipima? Hapana, hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa Kajiado. Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie ndugu zetu watu wa Kajiado, msikubali kucheza kamari na karata ya pata potea na watu ambao hawana track record ya kufanya kazi yoyote inayomshughulikia ama inayomfaidi Mkenya wa kawaida. Mimi nauliza nyinyi, hii mtu ya kitendawili si alikuwa prime minister? Vile mimi ni deputy president. Kwani kiti ya prime minister ni kiti kidogo ya kuendesha mambo jikoni? Si ni kiti kubwa? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kajiado, mimi nikiwa deputy president, si barabara ndio hii tumejenga kilomita karibu 300 mpya ya lami, si stima ndio hii tumeunganisha kutoka 30,000 imefika watu 145,000. Si colleges tumejenga, mlikuwa na moja, sasa tumejenga nne. Kazi ya kitendawili hii Kajiado na sarakasi yake iko wapi? Iko wapi kazi yake? Sasa kama mtu hakuna kazi amepanga mpaka ikajengwa, nyinyi mtapigia mtu kura tu kwa sababu amesema tibi mnatiala la naria? Hapana, haikai namna hiyo, haikai namna hiyo. Hata nyinyi mnaona hapana, hiyo story hapana. Wajinga waliisha Kenya ama namna gani? So Kajiado, mnakubali tutaunda hii serikali pamoja? Sisi tumesema hivi, tumeunganisha Wakenya mamilioni, tumeungana mpaka na kina Musalia na kina Weta na viongozi wengi, kwa sababu tunataka kupanga Kenya ambayo itawaunganisha na kuwajumuisha Wakenya wote. Na tumesema ajenda yetu number 1 ni kutatua tatizo sugu la vijana wa Kenya mamilioni ambao hawana ajira. Tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha katika program yenye italeta ajira kwa vijana ya agro processing, value addition, manufacturing. Hapa Kajiado tuweke pesa ya kutosha kwa ufugaji. Ng'ombe tusiwe tunapoteza kila mwaka kwa sababu hakuna nyasi.